Mimi naitwa Veneranda Makoa, ndiye katibu wa halmashauri ya walei parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Itiso. Kwa kweli leo tulikuwa na tukio zuri ambalo kwa kweli limetupa historia kubwa sana. Maana tangu parokia yetu kuanza hatujawahi kuwa na tukio kama hili la leo, la kuwa na kongamano la watoto 275 ambao kati yao wengine wamepata komnyo na wengine wachache jana walibatizwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupendelea zawadi hiyo. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba padri tuliye naye, kwanza aliyeondoka, maana alikuwa na ndoto za mafanikio ambayo sasa yanaendelea kuonekana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa kutupa zawadi ya ufahamu na hekima. Tunajua ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu kwa ujanja wetu tusingeweza chochote. Maana tulisubutu kufikiria kwamba tufanye kongamano la watoto, tukajua watakuja labda 100 na kumbe wamekuja 275, ambapo tumekuwa tukiwaandaa na huku tukiendelea na vikao kule jimboni, na tumekuwa tukiandaa mahitaji yote, tuliyafanya yote jimboni vizuri na tumeyafanya huku parokiani vizuri, na leo yametimia kwa kiasi kikubwa sana. Tumefaulu kwa kiasi kikubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mipango yetu ya baadaye, tunaamini itatimia kwa kuongozwa na baba yetu Beatus tulionaye, pia kufuatilia yale ambayo Father Robert Manyama alituachia, tunakazana kuyaendeleza. Kwa hiyo tunaomba Mungu atujalie yale tuliyoachiwa na Father Robert Manyama tuyaendeleze, na maono ya pia hata ya huyu baba tuliye naye pia tuyatimize. Tuna imani tutayatimiza kwa sababu tuna nia hiyo na nguvu tunayo kwa kutumia akili zetu na kuwashirikisha Wakristo wetu wa Vigangoni. Kwa kweli matamanio yetu ni kufanya mambo makubwa zaidi ya haya tuliyoyafanya mpaka leo. Tunatamani tuwe na ukumbi mkubwa sana wa kukodisha. Japokuwa tuna ukumbi mdogo lakini hautoshi na hatukodishi. Tunatumia tu kwa mikutano ya kiparokia na mambo mengine madogo madogo yanahusu parokia na kanisa. Lakini tunatamani tutengeneze ukumbi mkubwa kwa ajili ya kukodisha, na tumeanza huo mchakato kwa sababu tumeanza kununua vifaa vya ndani ya ukumbi ambavyo vitatusapoti kupata hela ya kujengea ukumbi kubwa, tukichangia na nguvu kazi ya Wakristo wenyewe kutoka Vigangoni na halmashauri parokia pia.
Tuna vigango 25 ambavyo vigango vikubwa viko 20 na vigango vidogo viko vinne, viko vitano. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye hajui Itiso, Itiso ni kubwa na Itiso tuna rasilimali watu, lakini pia maeneo, tunamshukuru Mungu kwamba tuna maeneo mengi ya kufanyia kazi ya utume. Kwa hiyo kwa wageni karibuni, ni fursa pia kuja kuijua Itiso. Kwa kipindi takriban cha miaka 2 iliyopita tumeandaa makongamano makubwa na ambayo tumeweza kuyamudu, lakini kwa kushirikiana na mababa wazoefu. Kwa kweli kwa vigangoni wana mwitikio mzuri, lakini pia kwa kushirikiana kama nilivyosema awali, mababa wanatusaidia sana kutupa ushirikiano kwa yale ambayo tuyajui, lakini wakija na sisi ni Wakristo wetu ni watu wa kupokea yale mabadiliko yanaenda na wakati. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mwitikio ni mzuri vigangoni na pia wanaenda kabisa kwa njia inayohitajika. Ni kazi ngumu kibinadamu kuhudumia vigango 25 kwa baba padri mmoja, ni mzigo mzito, bali tu ni kwa uwezo wa Mungu. Kila kigango kina makatekista wawili, lakini kila kuna ratiba ya misa takatifu, azimisho la misa, kila kigango ratiba huwa inakuja inapangwa na makatekista. Lakini kwa Dominika za kawaida kwa kweli tunapata shida kwa sababu baba paroko anakuwa parokiani moja kwa moja. Kwa hiyo vigango vingi vinakosa ibada za misa siku za Jumapili. Nipende kumshukuru Mungu kwa miradi kama parokia. Tunashukuru miradi ilikuwa imekufa kwa kipindi cha nyuma, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tuliopo sasa hivi. Ndio maana nikampongeza hata mwenyekiti mstaafu kwa sababu alishaanza baadhi ya mambo ambayo sisi tumeyaendeleza, lakini pia tumebuni baadhi ya mapato, vyanzo vya mapato, ikiwemo kuna dispensary ya Ya kanisa, lakini pia tuna duka, tuna mifugo, lakini tunajishughulisha na kilimo, pia tuna shule ya chekechea. Kwa hiyo hivyo tumeamini kwamba kwa kuviendeleza kwetu sisi tutafika mbali zaidi kiparokia. Labda tu nitangulize shukrani kubwa sana kwa Baba Mhashamu Askofu Beatus pamoja na Vika. Kwa kweli wako vizuri kimaendeleo ya maparokia. Kwa kifupi nashukuru kwamba wana maono ya juu sana na tunaamini kwamba Mungu akijalia, wakiendelea na moyo huu pasipo mabadiliko, tutapiga hatua juu zaidi. Tumeona kuna mafanikio makubwa, mafanikio chanya ambayo yanapelekea kabisa jimbo letu linaenda juu. Ni kweli jimbo Katoliki, jimbo kuu Katoliki Dodoma itafata jina, kwa sababu naamini kwamba maendeleo yanakuja juu zaidi tofauti na tulivyotarajia.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Valentina Chingo. Tunapenda kushukuru Mungu, tulikuwa na watoto utoto mtakatifu tulikuwa nao siku 4 wapo parokiani kwetu. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu, tunashukuru. Pia wakati tunaandaa watoto hawa kuja parokiani, ili tugharimu, tukasema watoto hata wakija 100 tutaweza. Lakini kwa kushirikiana na baba paroko Father Beatus, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kuwafanikisha watoto kula, kulala siku zote 4. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.